Mwezi huu unawisha wanne huu. Mke wangu mwingine anakuja kutoka Ujerumani, anamleta mtoto wangu mwingine anamshekia.
Sizo.
Tarehe 20 na ngapi mwezi huu? Mtoto wangu mwingine wa kike.
Kwa yani wewe ni mwendo wa walami bongo huko hutaki kugusagusa.
Sasa sema ndio hivyo. Unajua
Wanazingua bongo miayusho.
P2, watoto P2 nini, piga ma P2 anachomoa mabendi mpaka matiti analala.
P2 nyingi.
Kwa hiyo sio hivyo kweli mwanangu, watoto wanapiga ma P2, yani unakuta mtoto mdogo matiti malapa, kuchomoa hajazaa nini P2 mwanangu, kila siku dwa P2 P2, kitu inakuwa lapa jo.
Alafu ukimuuliza umezaa una alafu ni kosa la jinai ile.
Sasa ndio hivyo, wapelekeni jela.
Watu wazuri, acheni kutoa hivi vibwasha vya wakuu jamani. P2 nyingi sana. Fido Vato tumekuja hapa home kwake, tumenyapia nyapia from nowhere, tumekuta ndinga mpya. Kama unavyojua Fido Vato ana ndinga mpya. Amewaambia mziki ndio umeleta hiyo gari. Mnaosema sijui oh anapiga mbanga za pembeni, Fido amenunuliwa. Hapana. Kazi zinaongea.
Hata nikinunuliwa si linaendesheka huko road.
Inakuhusu nini?
Una vipi? Wewe la kununuliwa ndo alisogei. Hata kama nimenunuliwa linatembea jomba, afu nilitinga.
Linatembea huko road. Au sio? Cha kuongea.
Tuliona pale kwenye group watu wanasema bana Fido kanunua gari la milioni 32. Ndio hivyo, ni kweli au ni?
Hivi ile gari ni ya thamani gani? Ina thamani ya kama shilingi ngapi? Nasikia kama milioni
Mimi siko hapa kuongelea thamani ya mavitu ndugu yangu. Alhamdulillah, Mungu amenipa usafiri, hiyo ndio kitu ya maana. Bara mimi siwezi nikasema eti nimenunua gari shilingi ngapi. Hata siku moja yani, wala hata huwezi andika gari sijui la inshallah tumepata, hiyo ni siri yangu mimi na muuzaji na Mungu amenibariki. That's what I can say.
Alafu pia tuliona pale kwenye group pale amepost begi yake mpya, imekuwaje? Alafu anasema kwamba
I say mimi nimempost hivi hapo unaona vitu vingi sana.
bebi mpya.
Naonaga vitu vingi. So mimi nilioposti jomba, wewe waulize walioposti.
umeona kabisa mtoto
Unajua hujaangalia channel vizuri.
Wamehaki account yao.
tumeangalia vizuri, yaani tumeangalia kwenye ndio umeona amepost.
Mimi nimeposti.
Ndio maana tukashangaa mama la mama inakuwaje.
Kama kapostiwa imeenda hiyo.
Hiyo imeenda, hiyo imeisha.
Kama amepostiwa mtoto wa Kiarabu yule.
Kwa hiyo kweli una mtoto mwingine wa Kiarabu.
Sina mtoto mimi.
Alafu sasa hivi umetuambia tupige kimya kwa sababu mama la mama yupo, alafu sema sasa hivi unasema tena kwamba
Mama ana shida mwanangu.
alafu sasa wewe mtoto anayekuja kutoka Ulaya anakuletea mtoto wako itakuwaje huko nyumbani?
Mke wangu.
Na umeshasema
Si wanakaa hapa wote wawili, wanakuja wanakaa wote wawili hapa.
Kwa wanaishi wawili wanajuana kabisa, mke mdogo na mke mkubwa.
Jomba, maelekezo nini asiwe kitu ambacho sijui ase.
Watu wanajuana mke mkubwa na mke mdogo.
Anakuja kesho kutwa wanakaa wote wawili hapa, tunapiga matrip yule mtu wote Wajerumani. Kwa hiyo there is no any problem, wao wana stay wawili, hawana jealous. Unajua wanawake ambao hawana wivu. They care about taking care of children, wakija wanaelewana vizuri.
Oh. Man.
Si unajua? Kwa hiyo wako fresh yani, hamna kitu chochote kitaharibika.
Fido
Naona wanaongea kila siku na mama Abu. Na yeye mama Abu ndamwambia aje akae hapo fresh.
Alimo
Mnasema wazungu hawezi kushare, wanashare.
Bawe, tunashare kila kitu.
Wanashare.
Fido, swali moja la mwisho. Hivi harakati zako kwenye mziki unapofanya noise maker, ulishasemaga kwamba kila kitu ni noise maker. Noise maker ndo nyumbani, ndo pale kwa DX ni ndo baba.
Yeah.
Sasa imekuwaje leo umeenda kwa mzee baba kule Prefunk Majani kufanya video, wakati video ya Chuga hiyo pia alihusika mzee baba pale DX.
Majani.
Ilikuwaje leo?
DX hajapiga video ya Chuga.
Kuedit.
Lakini niliona pale kama kuna editing za vitu aviweka pale.
Kuna vitu aliweka. Yeah, but DX ni dingi yangu jomba.
Ndio tunaelewa hilo.
Without DX yani mimi si muziki wangu usingesikika. Yani DX na mimi DX na kuna watu ambao wananiruhusu kufanya nao kazi.
Yani kweli.
DX na Majani wanaheshimiana sana.
Long time.
Long time. Kwa hiyo we have a good connection. And mimi ni artist, kwa hiyo nawasikiliza wale wote na maproducer wakubwa. Kwa hiyo wale wote ni madingi zangu.
Wanaelewa. Okay.
DX dingi yangu, P-Funk dingi yangu. Kwa hiyo ndio hivyo maelekezo.
Black Queen yuko wapi? Hatujamuona leo.
Black Queen yuko mageto kwake huko.
No.
Hapo utaona madogi tu.
Oye, kali sana.
Basi sawa, ni hilo tu ndugu yangu.
Kali sana.
Ila utakuwa wafunze watu, wawaambie kitu cha mwisho wa kuwafunza.
Cha kuwafunza.
Unajua wafunze kidogo kwenye mic humu.
Ah, Fido hataki sasa hivi kabisa.
Waambie sasa, sikiliza, nani ambao unajua ni wa kufunza msanii?
Ah no.
Yupi ambao unaona?
Wanaosema kwamba hip hop imepotea wakati huo bado unaendeleza kusogeza gurudumu la hip hop.
Unajua yeye anavyosema hip hop imepotea. Hiyo ni opinion yake. Haiwezi kunifanya mimi nisifanye kitu ambacho mimi nachokipenda. So me, I don't do what people say. Mimi nafanya kile kitu ninachokipenda. Wewe watu sasa hivi wakwambia media yako imepotea, kwa hiyo utaacha kufanya interview?
Ah, siwezi kupoteza hivyo.
Basi utafanya interview zaidi ili iweze kurudi ili isipotee.
Yes.
And that's what exactly what I'm doing.
Yes. Okay. Lakini
Even when they say imepotea, haiwezi potea kwa sababu tuko tunafanya.
unajua kwa nini unasema imepotea?
Kwa sababu watu hata ikiwa imepotea, ikiwa haijapotea, ikiwa iyepo, kuna kitu lazima wanasema.
Ah, okay.
Hamnaga kitu hawezi sema. Yaani wewe hata ufanye vipi jomba, kuna kitu tu watasema.
Unajua anasema hivyo kwa sababu eti mnafanya show siku hizi hampewi hela, mara mfanye nini.
Nani alikwambia kuna show mimi ambaye mtu hawezi kunipa mimi
Unajua hawakuja kuona wakifanya show lakini unaingiza hela. Sasa sijui huko ndani behind the scene kuna kitu gani ambacho wewe unakifanya ambacho
hela? Wewe hujaniona mimi kwenye show ya Wasafi?
nilikuona na nimeona pale YouTube umepost.
Wewe hujaniona kwenye show ya Mega FM ya Kilombero?
Nimekuona.
Wewe hujaniona kwenye show ya chuo cha kilimo?
Nimekuona, mimi nimekuona. Nimekuona.
Hujaniona mashow mangapi?
Lakini hata hatujakuona ukiandaa show kama wewe.
Kwa nini mimi niandae wakati mimi mifuko yangu imejaa kote huko asemaje?
Kwa nini sasa?
Yo man, yo.
I'm a rich nigga.
Yeah, come on.
Unajua kwa nini? Sikia. Mwanzo na wewe ulikuwa unaenda unafanya show za watu.
Yeah.
Tunataka show yako wewe watu waje.
Ya, ndo, ya watu waje kwa nini sasa mimi nataka
Yaani unataka uandae festival yako?
Uandae fest yako. Kwa mfano kuna nani?
sina jala hiyo sasa.
Kuna Chindo maana anaandaa uona.
I wish. I wish. Sasa that's Chindo, that's his own opinion, you know. Ndio maana umesema Chindo.
Sasa na wewe utakuwa tunataka Fido sasa.
Yeah, no Fido.
Kwa nini unataka Fido?
Tuna sisi tuje tufanye, sio je
Wewe ni mtu
Kwa nini hujaja kwenye show?
tunafanya harakati.
Ulikuwepo? Sasa si ushaniona.
Nilikuwepo mimi.
Unataka niandae ya kwangu.
legend.
Yani
Basi wadhamini sasa.
Ehe.
wadhamini ndio tuje kama JR TV.
Kwa sababu kama nataka kuandaa kitu lazima niandae something proper. Siwezi nikaandaa eti nina show hapo pini. I have to look for good sponsor if I want to explode my music good in the stadium.
Publish.
I have to bring other artists from Dar, sijui nani nani nani.
Yeah, ni kweli.
Siwezi nikaweka show ya watu wa Arusha tu. Alafu natakiwa pia niwe na mkwanja ya kuwapa.
Chidi Benz umemlipa shilingi ngapi kwenye hiyo ngoma yako mpya?
Chidi Benz is my nigga, man. How can I pay my nigga? We don't pay that.
Yeah.
We do music.
Unajua nimeona kuna clip ya Chidi Benz analalamika kwamba yani watu wanamchukulia kawaida kwenye mziki wake.
Ehe. Yeah.
Afu wewe pia umefanya naye collab. Afu collab yenu nahisi itakuwa ni kubwa sana.
Alisema Fido nilimchukulia kawaida.
Amesema watu wananichukulia kawaida.
Watu alisema Fido alinichukulia kawaida.
Wewe si ni mtu.
Alisema Fido.
Anyway.
Hey, so unaona sasa? Yaani usilete hizo mambo jomba. Hizo mambo usilete. Mimi na Chidi we good. It's a blood man, it's a good nigga.
Okay. Ngoma mnacheck lini mmesema?
Kesho.
Wiki hii nadhani.
Okay.
Leo P Funk anaishughulikia kama nilivyokuambia maelekezo jomba, ndio hiyo.
Sawa sawa. Safi sana. All the best.
All the best mwanetu na wewe.